Kwanza kabisa wacha nitoe pongezi kubwa kwa gavana wetu katika kuhakikisha talanta zimeletwa pamoja zaidi zaidi za michezo wa mguu. Waziri amesema jambo la msingi sana. Viwanja ni vingi na vingi vinasimamiwa na vijana kwa njia tu ya hapa na pale. Kweli kabisa ingehitajika wakati mmoja trakta iende kwa kila ward kuangaliwe viwanja vitakwaruzwa vipi ili visonge kiwango, ili vijana wakicheza wawe kwa hali ya juu. Hiyo waziri, naomba tu kwa sababu umeleta hapa, unajua kule kwa cabinet watoto wengi wanang'ang'ania, uko hapa mwenyewe na waziri anasikia, na mambo ya maji yatakuwa yamekamilika katika viwanja vyote vya kutengenezwa. La pili, michezo ni jambo la msingi sana. Hatuchezi tu kwa sababu ya kufurahishana, tunacheza kwa njia ya kuelimishana, kufundishana, kuonyana na pia kuepushana na mambo mengine maovu ambayo yanatokana na watu wavivu ambao wanakaa bila kufanya shughuli. Kwa hiyo mkiwa hapa kama viongozi wa michezo, mnahakikisha kwamba mna haiba kubwa ya kushughulika katika jamii. Watu vijana wakija pamoja katika kucheza huwa wanawaleta watu wengi ambao wanaepusha madhara mengi katika mtaa. Kwa hiyo nyinyi mliopo hapa tunawahitaji kwa dhati sana, tushikamane ili tusonge mbele kimichezo na mchezo iende mbele. Viongozi, jambo moja la msingi. Leo mnaona mipira iko hapa kwa minajili ya governor. Mipira mingi iko mitaani kwa sababu ya watu kujitolea. Ninawaomba viongozi wa michezo, wakati mkurugenzi kama huyu amejitolea mambo ya michezo na ametoa mtiririko maalum wa aina ya mpangilio wa michezo, basi msianze kutapatapa na kujidai nyinyi sasa ndio wa makurugenzi. Wakati kunasemekana kuna mpira wa gavana, kuna tournament ya gavana, mwingine anasema ofisi haijafanyiwa kichi, ofisi haijaambiwa hichi. Ndugu zangu, tamaa na heshima havilali nyumba moja. Tamaa na heshima havilali nyumba moja. Utamkuta mtu tu ni kiongozi kwa sababu ya tamaa, anataka hii mpira ipitie kwake na hata wachezaji wasingepewa yote. Hiyo ndi tamaa. Na wengi ukiwaona wanalalamikia kwamba hawajatambulika, sio kitu kingine, tamaa. Na nataka niwaambie, ukiwa na tamaa, heshima hutakuwa nayo. Tumekuja hapa pamoja, tunatambua viongozi wape wote wa KFF wa nini, lakini ninaomba wakati mtu analeta tournament kusiwe na vikwazo, maneno chungu zima, watu waombane. Unataka tukuombe kwa nini na wakati tunakusaidia? Kwa sababu hii mipira yote FKF mnaweza leta, FKF wanaweza leta hii mipira, lakini mdona ametokea ameleta mipira. It's your high time you cooperate, we move. Hili ninasema na kuna ujumbe unamfikia mtu ambaye amekaa hapa, sitamtaja kwa sababu nimeonywa tu nisimtaje, lakini nilikuwa na hamu nimkwaruze kabisa, lakini nimempatia tu hiyo dose atambue. Ukienda kila ward unakuta kuna ward zina halmashauri imejipanga vizuri. Mimi ni mwanamchezo, nikiwaambia hapa, nikiwaambia kwamba nilichezea timu ya Blue Triangles ya Machakos, nimemfunga Muhammad Abbas Kenya 1 bao mimi, hamtakubali. Lakini nimecheza michezo sana, huu uwanja nimecheza sana huu. Nimekuwa Mwagogo Secondary School hapa, kipindi cha kina Okiki tunasumbuana hapa, lakini wengine hamjui. Emmanuel Ake akienda nchi za nje, tulikuwa ndo sisi tunatoka kuanzia michezo, lakini watu hawajui. Ndio maana tunapenda michezo. Ukimwona governor yuko hapa anapenda michezo kwa sababu alikuwa anashiriki michezo tokea udogoni. Sasa mkija pamoja, tukija pamoja, umoja ni nguvu, utengano ni nini? Mheshimiwa Governor, Mata Ward tuko mpaka na ofisi ya Youth and Sports na iko na vifaa kama hivi ndani, lakini na halmashauri timu zetu za Mata Ward zote ziko na certificate registered. Kuna mtu alikuwa anataka kuingilia huo mchezo wako mpaka kuwaambia wachezaji kwamba hiyo, akatoa ripoti hiyo, barua haijagongwa muhuri na governor, siitambui. Ndio maana nimesema haya, nilisikia uchungu sana.
Nilisikia uchungu sana. Na bado baada ya kurekebisha akaja tena nataka kupanga timu za Mata Ward zitafanana vipi? Na unatoka ward nyingine. Mata Ward kuna viongozi, na kiongozi mwema anatambua viongozi, anakubali kuongozwa na yeye anaongozwa. Kwa hayo mengi nataka kuachia msemo mmoja. Ukiviona vyaelea na haviundwi tu kwa kupopatika, vinapangiliwa, vinaandaliwa, kisha vinawekwa katika mwongozo. Swala kama hili alikuwa limefanywa tu kwa kukupurupuka. Alikaa chini akakutana na wataalamu, wakamueleza, akakubaliana, akapangilia. Na waonya, usirukie gari kwa mbele, utafanya madhara. Mungu awabariki sana.
Anaitwa Mheshimiwa Chanzu. Makofi kwake tafadhali. Ameongea na uchungu sana, na nitazungumzia hayo maneno kwa undani. Viongozi kama hawa ndio nataka wasapotiwe mashinani ili sote tusonge mbele na Taita hii ibadilike. Mwenyekiti wa mambo ya vijana na michezo, Mheshimiwa Patel, jina la Kihindi lakini sura nyeusi kama mimi. Makofi kwake.
Kwa Mheshimiwa Governor, Waziri, my colleague na stakeholders wa michezo, tumsifu Yesu Kristu. Jina langu ni Patel Warige Mng'ambwa, mjumbe wa Bura Ward na mwenyekiti wa michezo na vijana katika Taita Taveta County Assembly. Tangu nilipochukua hii nafasi kama mwenyekiti wa vijana, vijana kila saa mnalia huko mbalimbali. Hakuna siku kijana ama any stakeholder amenifuata kwa ofisi yangu anataka msaidike. Nyinyi tu mnangoja ifike 2022 alafu mwanze kuulizana maswali. Patel alikuwa chairman wa vijana, alitufanyia nini? Si ni kweli? Si ndio mnangoja 2022 mtujae maswali? Kabla uniulize ile swali, jiulize wewe ni nini uliomba kwa Mng'ambwa ukashindwa kufanyiwa? Mwanapata mpaka hao eh? So nawapatia challenge vijana wote wale mko hapa, na najua wengine ni viongozi. We have one financial year to go ya budget. Nitawaomba mjikusanye, mkae chini, sijui mtatengeza committee ama mtafanya nini. You come up with a proposal ama project yenye itatouch vijana wote kuanzia Voi, Mwatate, Wundanyi mpaka Taveta. Then that project nitaifactor kwa budget ya next financial year. Mnapata mpaka hao? Mtafanya hivyo. Jambo lingine, kuna challenge ya sports bill. Hiyo zawadi, I promise you, before my terms end, kama mwenyekiti ama kama MCA wa Bura Ward, tuko na process imeshaanza ya kutengeneza sports bill ya Taita Taveta County. Kile kitu tu nitawaomba mkuwe na patience. Kutengeza bill si kitu ya siku moja ama mbili. It's a long process na pia iko na cost implication. So mambo yako jikoni, tunaendelea kuandalia. Tukiwa tayari tutawapakulia, mtakula. Si sawa mpaka hapo? Jambo lingine ningeomba waziri, tulikuwa na timu ya All Stars ya Taita Taveta County, si ni kweli? Ninamchallenge waziri afufue hiyo timu. Wakati tunakuwa na timu ya Taita Taveta County, wale vijana wako pale mashinani wakiwa wanafanya games za pale mtaani, watakuwa na motivation, nikiperform niko na uwezo wa kujoin wapi? All Stars, si ni kweli? Lakini wakati unacheza mpira na huoni future ama kule mbele, nikiperform hapa nitaonekana wapi? So bwana waziri, nakupa hiyo challenge, urevive team ya All Stars. Si ni sawa vijana? Vijana nawatetea, nataka mnipigie makofi. Hiyo team kulikuwa na vijana kutoka junior. The best striker ama striker number 1 wa hiyo timu alikuwa anatoka Msorongo. Saa hizi timu ilipovunjwa amerudi mtaani. So ile income imeisha, anapotelea wapi? Mtaani. Lakini ile timu kama ingeendelea kucheza, maybe angeenda huko nje, Bandari FC muone, imuite kama vile ilichukua nani? Msaga. So wakati tuna limit vijana wetu kwa michezo, talanta zao tunafanya nini?
Tunaziua. So ningependa kurudi kwa committee yenye inaenda kusimamia tournament ya Mshapa. Tournament, Mheshimiwa Governor, si kitu rahisi, na usipokuwa careful committee watakuangusha. Kusponsor tournament is a very expensive affair, lakini kama wanakamati mko pale kuangalia mtasave ngapi ndio mweke kwa mfuko, that is very wrong. Hiyo pesa imetolewa na purpose, iende kwa the right people, na wakati tournament itakuwa successful, sifa zote ni kwa nani? Ni kwa Mshapa, si ni kweli? Mshapa yeye ndio anaomba kura, wanakamati nyinyi hamuombagi kura. Kwa hivyo msituharibie tournament ya Mshapa. Tournament ikienda vibaya, hasara ni kwa nani? Ni kwa Mshapa. Slowly kabisa. So Mheshimiwa Governor, mimi nitakuchallenge. Mimi tangu niwe MCA kila mwaka huwa ninafanya tournament Bura Ward. Si ni kweli? Na watu wanatoka mpaka Mwatate, Wundanyi kuja kuangalia game zangu wapi? Bura. So Mheshimiwa Governor, nitakuomba hivi, wakati tournament inaendelea, spare one weekend, enda uwanjani, angalia game mpaka iishe, ongea na vijana the challenges zenye wanapitia. Because saa ingine hawa committee hawakuambii ukweli. Si ni kweli? So ukija ground ukiwa na wale mafans, maplayer, utasikia the challenges zenye vijana wanafanya nini, wanapitia wakati wa tournament. Alafu pia zile timu zinaenda kuparticipate kwa ina tournament zote hazina any source of income, na itafika mahali watataka nini? Usafiri. Mheshimiwa Governor, nitaomba gharamike. Kama timu inataka kwenda mahali, uisimamie nini? Transport. Pia itafika mahali utasikia mchezaji ameumia. Kawaida ya mchezo anaweza kuumia kwa bahati mbaya. Yule mchezaji hana hata ndururu ya kwenda wapi? Hospitali. So Mheshimiwa Gavana, ni jukumu lako mgharamikie huyo mchezaji mwenye amefanya nini? Ameumia. Sidakanye mpaka awe. So kwa hayo machache, Mheshimiwa Gavana, nakupongeza kwa kutoa hii tournament. Pia mimi ninajitayarisha early next year nitafanya tournament yangu Bura, na sasa hivi tunaongea Mheshimiwa, tayari nishatengeneza timu ya Bura United. Last tournament, after nilipofanya tournament, nili-identify team ya Bura Ward. So next year nitakuwa na launch hiyo timu, na ikiwezekana nitakuja kuilaunch wapi? Hapa Wundanyi. Ndio ikuwe challenge kwa other area MCAs pia wabringi vijana wao pamoja, watengeze a common team kwa sababu ya kukuza talanta. Kwa hiyo machache, Mheshimiwa Governor, nasema asante, tuko pamoja, uko na support yangu. Asante Mheshimiwa.
Aya, makofi kwa mwenyekiti, ameongea sawa sawa kabisa. Mimi nataka kuwapongeza nyote ambao mmetimu kwa kushiriki tournament hii ambayo tunaianzisha leo. Tournament hii nimejipanga, hata ikiisha ingine inaanza na itaendelea hivyo hivyo mfululizo. Kile nataka kuomba, Mheshimiwa Chanzu ameongea na uchungu, na hiyo ndio siasa iko na matapeli wengine ambao ni officials waliochaguliwa kwa ligi kwa sub county. Mwingine jana ananitumia message ati governor, ukitaka tucheze hii ligi yako lazima tuketi na wewe, hatutaki stori za watu wako na lazima utupatie 200,000. Rababayo. Unajua wakati umefika, lazima tuambiane ukweli. Nyinyi watu wawili mnaomba 200,000 na ni zenu za mfuko. Wale vijana wenye wanacheza wao wanaomba nini? Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tumeelewana. Nilisikia uchungu sana ati mtu ananiambia nitoe 200,000 nipatie officials. Na ukichunguza sana hiyo siasa yote ni kutatiza mchezo wetu, kwa sababu ukimwangalia yeye anaunga mwingine ugavana. Hiyo ni haki yako ya kidemokrasia. Wacha kutoa makelele sahihi. 2022 itafika, tutakutana uwanjani, mapenzi ya Mungu yatatimia. Sasa Chanzu, ati mtu anatutisha vile wewe anatutisha ati kwa sababu anaunga mtu mwingine mko.
Mkono. Na huyo mwingine unamuunga mkono, nani amemzuia kufanya ligi? Si afanye ligi. Kwanza akifanya ndio vijana wetu watafurahi zaidi. Kuwe ya Samboja, kuwe ya Mwazo mwenye anataka, kuwe ya Mwakesi yenye anataka, kuwe ya Mrutu yenye anataka. Alafu tuone ni nani yake itakuwa nzuri na ni gani itapeleka vijana mbele. Lakini sio hii siasa. Siasa kitu kizuri, siasa kitu kizuri, siasa. Sasa ndio unashangaa waziri, ati mtu anasema tusipopeana cones timu yake haitacheza. Haya, sisi hatuna uwezo wa kununua cones kwa dakika hii. Yule Mwazo, Mwakesi, Mrutu naye muunga mkono, si anunue cones na mcheze kandanda? Sijui kama tunaelewana. Siasa sio chuki. Siasa sio chuki. Ninachosema tusitumiwe kufanya chuki hapa chini. Alafu jioni Samboja na Mwazo wanaongea, Samboja na Mrutu wanaongea, Samboja na Mwakesi wanaongea, na wewe hapa unatumiwa kufanya chuki. The best yenye unapata ni magana bikwanekwa ama magana masanu. Tafadhali tuondoe siasa kwa mambo ya mpira. Na nasikia mko na uchaguzi, ninawaomba kwa unyenyekevu mchague timu yenye itatupeleka mbele sawa sawa. Javan, asante kwa kazi nzuri, you are outgoing, na kutakia kila laheri. Wenye wanakuja, sisi tutafanya kazi na nyinyi. Nataka mchague viongozi sawa sawa, na mimi nimewaambia mpira utachezwa non-stop mpaka miaka hiyo ya mbele. Raundi hii tumeamua, hatuwezi kuwa tunatengeneza kiwanja hapa. Siwezi kuwa nimeenda kuongea na Sofapaka watumie hii kama home ground ya Premier League, mechi zote za Premier League zichezewe hapa, na mashinani sitengenezi timu ambazo zitaonekana na hizi Premier League. Kwa hivyo raundi hii nimeamua mashinani mpira ni non-stop, na ndio ninawaomba msinichagulie officials wa kora wenye watakuja kutusumbua. Hatutaki agenda ya 2022 kwa mpira sahihi. Agenda ya 2022 ikuje kampeni zikitangazwa, lakini kwa sahihi tukuze talanto za vijana wetu. Uwanja huu unatengenezwa na nawapatia hakikisho, in the next few weeks ahead tutakuwa tumemaliza kazi yote ya uwanja huu. Moi inatengenezwa ukuta, contractor ataingia kwa works za ndani amalizane pia na Moi. Next budget, naomba mwenyekiti wa vijana yuko hapa, Mheshimiwa Shanzu, napenda michezo. Next budget tuwe na pesa tutengeneze pia Taveta na tutengeneze Mwatate ili viwanja hivyo pia ziwe sawa sawa. Mwenyekiti wa assembly mambo ya sports, umeongea mambo mazuri sana ya All Stars, lakini nataka uende uanzie assembly. Pale kwa assembly mupitishe sheria na pesa. Vijana wale wa All Stars wakirudishwa, wao wakipata pesa zao non-stop, ziingie kwa budget. Tuache mambo sijui Magome kifunyo wao, tunataka ziwe kwa budget, na ninaunga mkono hiyo ifanyike haraka sana. Mwisho, nataka tucheze tournament hii vizuri, na wapatikia hakikisho nitakuwa kwa viwanja nikiona mpira. Nimewaambia raundi hii nimejipanga kutengeneza talanto mashinani, kwa hivyo nitazunguka kila mahali, nitaona mpira, tucheze mpira sawa sawa, tucheze mpira wa amani na tuondoe chuki, tuwe ndugu na dada. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana kwa hiyo? Tunaelewana kwa hiyo? This time we must get things right. Tunakubaliana kwa hiyo? Nataka nizungumzie zawadi. Mshindi wa tournament hii atapata 150,000. Number 2 atapata 100,000. Number 3 atapata 50,000. Kando na hapo kuna projects tatu. Moja itakuwa ni ya juice, moja itakuwa ni ya bodaboda, ingine itakuwa ni biashara ambayo inalengana na mambo ya magari na kadhalika.
Wakati tournament itaendelea, waziri na watu wake wataketi na nyinyi mwanze kutayarishwa. Ikiwa mtu atashinda, tunafikiria nini kuhusu hizo vitu vitatu ambavyo tumevitaja. Pia mwenye atashinda ligi hii, timu ya vijana, nimetoa amri, hii stadium yote itakuwa na stalls, na jana stalls zimepeanwa, lakini kuna stalls mbili nilibakisha. Washindi watapata stall moja nje ya kiwanja hii kwa timu ya vijana, na kwa timu ya kinadada pia watapata stall moja hapa ili wafanye ile biashara wanataka. Nafikiri kwa hayo, kwa vile niko na mikutano zaidi ya 4 leo, nataka nikomee hapo, niende hapo to launch, alafu kandanda ianze. Wangapi wanahakikishia kandanda itaenda sambamba? Basi kamati mara nyingi nyinyi ndio mnaangusha maneno, mnaenda mnasahau mliwekwa hapo, sio ati nyinyi ni wazuri zaidi. Kuna wengine pia hawajawekwa pia ni wazuri, lakini ni vile kwa wakati mmoja lazima kuwe na watu fulani ambao wanasimamia kitu. Kamati yenye inasimamia mpira hii, sitaki ulaghai, sitaki ukora, sitaki manunguniko, nataka yawe yale ya kawaida yenye yakifanyika watu wanaketi wanatatua kwa haraka. Tuondoe siasa, tucheze talanto zetu na tuzijenge vizuri. Majuma mawili hayataisha matatu, nitakuwa hapa hapa pia kwa mpira ya volleyball, kwa sababu hata hiyo nimejitolea raundi hii kabisa, nataka kujenga timu za volleyball sawa sawa. God bless you.
Asante your Governor. Your Excellency.